Ehe, niambie mwanangu, una tatizo gani?
Ma, nina mimba.
Eh? Una mimba?
Nina mimba.
Unasemaje?
Eh, mama.
Eh. Hebu ngoja kwanza.
Mama, usimwambie kaka. Usimwambie.
Klavo, Hem njoo.
Mama. Nini mshajenga mtu naona?
Ana mimba, dada yako ana mimba.
Yaani huyu mwanafunzi ana mimba?
Ana mimba.
Wewe una mimba? Hebu yaani una mimba serious? Wewe si mwanafunzi ndio wangu, una akili vile si mwanafunzi. Hayo mimba ya nani? Si unaulizwa ujibu mimba ya nani?
Bahati mbaya tu kaka.
Bahati mbaya kama bahati mbaya mwanafunzi ndio hujui kama mwanafunzi.
Bahati mbaya.
Sasa sikilize. Sawa. Unanisikia? Nataka nipeleke kwenye wewe mtu ambaye ana mimba, usitakupa hiyo mimba. Nakupa siku hizi? Angalia wewe unapoongea na mtu anataka muangalie usoni. Nakupa siku hizi ngapi?
Ndiyo.
Eh, hiyo mimba hiyo tunataka tujue mwenye mimba wala kupa hiyo mimba nani? Bila hivyo dogo. Unapenda kututia aibu wewe.
Mama nisamehe.
Yaani mimi hata sijui nianzie wapi.
Aibu leo. Dogo ndo nakupigia mimba.
Hebu nipishe kwanza niongee hapa na kaka. Nipishe.
Eh, mdogo wangu, Mungu wewe.
Ehe. Tutafanyaje, tuanzie wapi?
Sasa mimi naelewa, yaani yeye yaani kivi serious mama, yaani mtu mwenye elimu zake anakuja kupata mimba kizembezembe, yaani mimi mnanichanganya bwana. Ah. Ah.
Taanzaje? Nianzie wapi? Taiweka wapi sura yangu?
Nimeenjoy sana leo. Ah, nimefurahi. Unajua umenifurahisha sana. Kuahidi kitu? Ah, sitokusaliti, sitokuacha. Sawa. Nakupenda sana. Wewe, nafurahi kusikia hivyo. Yeah. Poa. Nitakucheki, wasiliana sawa. Baby, take care. Okay.
Vipi mama? Vipi? Unaumwa?
Hamna shida mwanangu.
Mbona hivyo tena?
Hamna tatizo. Sio na wasiwasi kabisa.
Naona kama unaumwa.
Salama kabisa. Ah, rabsha rabsha tu kidogo.
Eh.
Mm. Eh, sio na wasiwasi kabisa.
Eh. Mimi unanichanganya. Mbona dada, mama? Mimi unanichanganya. Nchi ngumu ujue.
Sasa kama chumba ulivyokiona jinsi kilivyo, chenyewe kinajieleza, hakina haja ya mimi kukipromote sana. Chenyewe chumba kizuri, kiko fresh. Sasa cha kufanya ni nyie tu kunipa hiyo kodi na cha dalali, si mnajua cha dalali lazima kiwepo.
Tunajua, wala usijali.
Aya, nyie mjaanza kupanga leo, najua mmeanza kupanga muda mrefu. Vitu kama hivyo mnavijua. Vitu vya kawaida.
Basi sawa, haina shida, tutumie labda kwenye simu yako.
Keshi hamna? Hamna shida. Nitumie mwenye nyumba ana shida.
Jina lako nani?
Jina linakuja Viper Viper.
Basi sawa, haina shida, tayari mwanangu. Taucheki.
Hamna shida.
Haya, asante.
Sawa sawa. Bosi, mjengo umeuona?
Jengo nishaona.
Mazingira mazuri sana.
Nyumba iko fresh sana.
Mazingira mazuri kabisa.
Sawa sawa. Swala ya malipo?
Malipo nitakupa namba utaingiza kwenye account.
Sawa.
Account.
Sawa sawa. Basi haina shida.
Sawa boss.
Nashukuru. Bwana, ngoja nikuache.
Hamna shida.
Bwana.
Poa boss, fanya hivi.
Asante.
Nitakutumia, nitampa namba, atanipa namba yako afu tumie namba ingize kwenye account.
Basi. Sawa, haina shida.
Haina shida. Karibu boss.
Asante.
Hii ndugu yangu. Bwana nimekuja, maana kuna shughuli nafanya fanya kule, ili niwasikilize.
Sawa. Sawa. Sasa bwana, mimi kweli nimewaita, sawa? Kuhusu ile nyumba. Nadhani ile nyumba niliwapa miezi mingapi kama nakumbuka?
Miezi mitatu.
Miezi mitatu. Na miezi mitatu naona miezi imeisha. Naona bado mnaendelea kukaa, miezi imeisha. Kwa hiyo sijajua kuna shida gani.
Sawa bosi, umetupa miezi mitatu.
Sawa.
Hatujahama pale, lakini nakuomba kama bosi wangu, nakuomba
Sawa.
siku hizi tu, siku tatu, nipe siku tatu. Nitahama kwenye nyumba nayo uhamie kwenye nyumba yako. Ili ninajipanga panga kidogo. Sawa bosi.
Basi sawa. Mimi nitajitahidi nawapa siku hizo hizo tatu. Sasa nimewavumilia sana. Sawa, kwa sababu nimewapa miezi mitatu, naona bado mnaendelea kukaa. Kwa hiyo umeomba siku tatu hizo, naomba siku tatu zikiisha pale muondoke, kwa sababu nataka nihamie pale.
Sawa sawa.
Sawa. Mimi sitaki mgogoro kwa sababu ile nyumba tushamalizana. Kwa hiyo sitaki tena mtu akae pale, mimi nahamia. Si umenielewa?
Sawa sawa. Sawa, nishakuelewa.
Umenielewa?
Nishakuelewa.
Dalali, umenielewa?
Nimeelewa bosi.
Basi sawa, haina shida.
Sawa.
Ngoja mimi niondoke.
Basi haina shida.
Basi sawa.
Poa.
Poa.
Sasa ndugu yangu,
Ndio.
kweli naona da. Kweli nimekuja hapa lakini najitahidi kweli pale nihame pale. Naona miezi mitatu kavumilia sana bosi, miezi mitatu hiyo. Mimi nihame pale.
Ah, kweli siku nyingi. Ndugu yangu unatakiwa ujitahidi maana utaonekana anafanya biashara za ovyo.
Sawa. Sawa dalali, nimekuelewa. Najitahidi nihame pale. Sema tutawasiliana, nitakucheki alafu utakuja unisaidia saidia vitu pale. Sawa.
Sawa sawa, swala dogo hilo.
Sawa ndugu yangu. Mimi nashingoja mimi niende zangu.
Hamna shida.
Nasema nataka niingie hapo. Basi tutawasiliana.
Sawa sawa. Hizi kazi nyingine zina changamoto sana. Mwisho wa siku tunaonekana si matapeli. Tutashindwa kupewa hata kazi za maana. Maisha.
Nawapeni usia, mimi naumwa, kuna leo na kesho naweza nikafa, kwa hiyo niwaachie urithi nyumba hiyo hapo. Kwa hiyo naombeni wanangu, mpendane, msigombane, muishi kwa amani.
Sawa.
Sawa mama.
Vipi?
Fresh brother, vipi? Kama kawaida. Marhaba, vipi?
Safi.
Hivi? Kaka. Una akili timamu?
Nini bwana?
Hebu ngoja kwanza. Hebu mwachie huyo. Nani?
Shemeji yako.
Shemeji yangu kivipi? Shemeji yangu kivipi? Hivi kaka? Huyu mtoto sinamjua huyu. Na mamake mimi namfahamu.
Ndio.
Mpaka kwako nafahamu pia, hata kaka yake namjua. Imekuwaje tena unamleta mtoto afu bado ni mwanafunzi? Anasoma. Inakuwaje tena anakuwa hapa? Wewe inakuwaje anakuwa hapa? Nani yako? Mpenzi wako kivipi? Wewe si unasoma wewe? Ah, mpenzi wako kivipi? Kaka, sikia. Wewe ni mtu mzima. Ah, sitaki kusikiliza chochote. Kwa sababu huyu ni mwanafunzi.
Basi ngoja.
Ah, hakuna. Toka. Wewe sikia. Unaona mlango ule? Kama ulivyokuja ondoka. Toka. Sitaki kusikia. Toka. Toka.
Utanitafuta sawa, utanitafuta sawa.
Toka. Toka. Ala. Hivi blaza. Hivi kaka. Una akili timamu? Una akili timamu? Ni nini unachokifanya hichi? Hata kama basi wewe ni zoa zoa, ni fagio la kufagia kila uchafu. Ndio unaleta mpaka wanafunzi ndani.
Mimi ni kaka yako.
Naelewa.
Unaona mtu mfukuza kutoka ngolo 2000.
Naelewa, hamna cha 2000, cha 3000 hapa.
Unaona hivi?
Unaelewa? Hamna cha 2000 wala cha 3000. Ni mwanafunzi yule.
Ndio mwanafunzi.
Tumia akili brother. Karibu sukuma bro, sukuma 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 mlango hapo. Ah, oya. Vipi bwana? Ah, ndugu yangu. Tumepotezana kitambo vipi?
Bwana kwanza siamini. Nimepata taabu kweli kweli.
Umepajuaje hapa?
Je, bwana unakuwa kama kina Osama bwana. Mara huku mara huku sielewi.
Kaka, ni story ndefu.
Niambie.
Kaka, Bwana eh.
kama kawaida. Naona upo.
Mwanangu mimi
unazidi kuwa njema.
Wapi mwanangu? Mimi sasa na wewe jiwe.
Maisha yamekukubali ndugu yangu.
Hamna kaka. Mambo ni magumu sana sasa. Bwana kuna mambo ni mengi ambayo ya kuzungumza, lakini ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu jue sisi wa kupanga chumba kimoja sasa hivi. Hiyo habari unayo?
Yaani sijakuelewa ndugu yangu toka muda nakuja na
yule rafiki yako. Si ameuza ile nyumba.
Acha wewe.
Ile nyumba ununio?
Wewe.
Iliachiwa na mama pale.
Tena
shauza.
Hivi ndugu yangu unapoongea Huku si lazima kwamba kauza, sawa, kauza ni mali yenu. Akataa hivi mtu kuuza.
Nakwambiaje? Mimi hata pesa sijaona. Ameuza ile nyumba na sasa hivi tumepanga chumba kimoja.
Tulia sasa. Maana mimi nimekuja kwenu mara ya kwanza.
Ndio.
Tumekuja tumesalimiana vizuri na kuna issue ambayo mimi na yeye tuliipanga. Aliniambia kwamba kuna issue ambayo ni ya kwenda kidogo kwenda kuzungumza kwa ajili ya kutetea haki za kibinadamu kwa watoto wa mayatima.
Na sasa hivi hayupo hapa, hata sijui ameenda wapi, maana toka asubuhi hayupo. Si ndio yeye kashafika.
Kwa ameuza hiyo nyumba, ameuza nyumba ndo kananilia hapo.
Ameuza nyumba ndio kakaa.
Na unakaa naye hapo.
Tunakaa naye.
Na hizo pesa kapeleka wapi?
Dogo.
Najulia wapi?
Dogo.
Huyu hapo kuja tafanya kuzungumza. Karibu.
Dogo.
Shwari.
Oh, vipi? Ah, ndugu yangu achana na mimi. Ndugu yangu wewe myeushe sana wewe. Sasa zile biashara ambazo tumeitana ndugu yangu tumekuja leo.
Bwana sikia. Vipi kwanza habari utokapo?
Bora bana, mimi nimetoka hospitalini hapa.
Sasa ndugu yangu, mbona unanificha kama nyumba kumbe mmeuza? Au ulifikiri mimi nataka pesa katika mgao wenu?
Yaani bora uongee wewe, labda utaweza kusikia kidogo. Lakini mimi nimeongea usiku na mchana.
Ah, mwisho siku sasa mdogo wako sasa hata 100 hujampatia.
Sikilizeni kwanza, sikilizeni.
Hajanipa chochote.
Unaboa bwana.
Nimetoka kwenda kupima na VVU ndugu wangu.
Yo.
Na maisha na ukimwi yani. Yaani bwana ningekusikiliza mimi najuta.
Poa. Hivi naota au ni anachoongea anamaanisha?
Kilichotoka mdomoni mwake kimeingia masikioni.
Kaka.
Ndio hicho hicho.
Kani mwangapi? Lakini kuweza kunisikiliza ulionyesha kiburi chako ambacho unakijua wewe kwamba ukijua wewe kwamba kwa sababu wewe ni kaka umenizidi, basi ulifanya unachokitaka wewe.
Nakuomba utulie, nakuomba please, nakuomba basi. Please, naomba. Sasa ndugu yangu, hivi katika maisha yako kuzaliwa wewe kama mtoto wa kiume wa kwanza na kuwa best yangu, rafiki yangu, tumesoma na wewe chuo. Huyu mdogo tumemwacha nyuma na kutegemea wewe kwa kila kitu. Na wewe juzi mimi nimefika katika nyumba yenu ndio leo niambia kwamba kuna dili la kazi.
Naona mnanichanganya tu, mnanichanganya. Ni bora nijiue
Hapana.
Sasa leo hii
tu.
Hayo sio maneno, hayo sio maneno ya kuongea.
sasa ufe kwa nini? Inamaanisha kwamba hizo hela ndo kauza nyumba, kaenda kufanya vitu vya ajabu ajabu, huo uchafu aliofanya, leo hii ndo faida yake ndio hiyo.
Nakwambiaje? Mimi sijui chochote kwa sababu huyu alichokifanya kwanza ni ndicho sicho.
Ndugu yangu, wanasema kwamba mkubwa sometimes anaweza akawa mdogo kiakili kwa mdogo wake.
Nisaidie.
Na tukiamini mimi leo hii ndio hicho.
Nisaidie katika hilo swala, nisaidie.
Kwa sababu ni mdogo wako, lakini yeye leo hii ndo anasimama kama vile ndogo wa kaka. Kutokana nimeamini kwamba sio kuanza kuzaliwa inamaanisha ndo mkubwa.
Yaani nimeongea mengi sana.
Ndugu yangu umekosea sana. Karibu. Karibu, karibu.
Huyu nani tena?
Salama.
Salama karibu.
Poa, vipi? Fresh. Mazungumzo gani?
Ah, nakuomba ndugu yangu. Mbona unakuwa mkali namna hiyo?
Sikia, huyu amekuja na mgeni hapa.
Mbona mimi na matatizo yako au ndo kila mtu?
Usipaniki kwa jambo lako, usimhamishie huyu.
Ah, kitu gani? Sema.
Sawa.
Sema kitu gani? Sema. Nakusikiliza.
Dadangu ongea kama kashasema mchele umwaga kwenye kuku wengi, acha tudonyoe. Mwaga.
Tena. Una mimba?
Ah, unajifanya uelewi? Inamaanisha kwamba unajifanya uelewi? Ana mimba huyu.
Na mimba yako. Wewe una mimba yangu.
Sasa kwani
Kwani nimebeba mimi, umebeba wewe?
Sasa ndugu yangu, dada please, naomba utulie.
kufuata wewe? Sijawaona mimi.
Karibu.
Nichanganye bana.
Karibu, karibu.
Nichanganye kabisa, nichanganye kabisa.
Nani tena?
Mwingine huyu
Unamkumbuka ashakuja kwangu.
ashakuja.
Ashakuja kwangu.
Shemeji vipi?
Poa vipi? Vipi tena?
Safi tu.
Huyu bwana ulikuwa unaongea unamaanisha kweli?
Amepata mimba jamani dogo.
Au sio?
Brother.
Twende kliniki wewe.
Wewe umenichanganya kliniki wapi tena nini?
Ndugu yangu, mbona unafanya kama vile kitu vile hujui?
Kliniki wapi? Alafu sikia brother, wewe sio mtoto mdogo.
Hebu naomba kwanza tulie. Naomba kwanza tulie. Ili jambo na mimi nitamalizana naye.
Nenda kavae ndani.
Naomba chini, kaa chini.
Twende Lomi mpaka huyo.
Dada nakuomba, nakuomba.
Na yeye.
Yaani sielewi nalisolve vipi ili balaa ndugu yangu.
Usinichanganye, usinichanganye.
Ni shetani.
Ili umelitengeneza wewe mwenyewe.
Usinichanganye.
Yaani ili umeliseti wewe mwenyewe haya mabomu haya umeyaseti wewe mwenyewe.
Yaani mimi nikwambie tu kitu kimoja kaka. Nikwambie tu kitu kimoja. Mimi nashindwa kuelewa hili swala.
Oh.
Inanipa ugumu, inanipa ukakasi.
Lomi.
Shit.
Nipa ukakasi.
Karibu.
Nani?
Siwajui bana, msinichanganye, siwajui.
Karibu, karibu, karibu.
Uso we. Usijifanye huwajui.
Haya kwanza.
Wewe umjui huyu? Umjui huyu? Haya, na mwingine huyu hapa. Huyu naye mjui naye anayekuja anayeingia.
Unamaanisha kwamba huyu naye pia yumo?
Umjui huyu?
Eti huyu naye yumo? Yumo naye.
Dada,
Umefuata nini?
Kuja kwako.
Huo ni mzigo huu. Sio unauliza nini ndugu yangu? Huo ni mali zako hizi. Ndo ulivyouza nyumba, ndo ujinga uliokuwa unataka kufanya.
Kaka, inamaanisha kwamba ile hela ya kuuza nyumba na sijui uliuza shilingi ngapi ndio umepandia uma, yani ndio hivyo.
Ah, ndugu yangu wewe boga sana, Ah. Yaani nimekosa tena kuongea ndugu yangu sababu gani?
Msinichanganye. Msinichanganye. Mimi siwajui, msinichanganye kabisa, msinichanganye.
Dada, una ni yako?
Lomi.
Wewe una ni yako? Na wewe? Mmekuwa kama nasa kama watoto wa chuo.
Hey!
Karibu.
Karibu tena.
Mama yangu.
Na huyu mjomba.
Lomi. Umejua kuwaua ndugu yangu.
Mimi
Karibu. Hii si balaa hili.
Hii nini? Hii nini? Salama shehe.
Lomi, vipi? Mbona kutumia message niletee hela ya juisi yenyewe uniletee?
Hapo ndo nilipokea wewe. Please, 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 please. Nakuomba.
Hebu sikiza.
Please.
Mama we.
Hasira zako usizihamishie kwa huyu mwanamke.
Nakuomba please, please. Tulia. Tulia.
Hasira zako usizihamishie kwa huyu mwanamke. Hebu kaa chini kwanza.
Unasemaje? Lomi wewe.
Unaelewa?
Lomi.
Haya maswala yanahitaji sikia.
Msinichanganye, msinichanganye.
Kaa chini. Kaa chini.
Naomba tulie. Jamani. Mlichokisikia.
Ndio. Kaka.
Ndio yuko wapi?
Huyo.
Yuko wapi?
Huyo hapa.
Eti nini?
Nani wewe? Ah, subiri kwanza, subiri.
Please, please, please.
Wewe.
Nakuomba, nakuomba, nakuomba.
Subiri. Hii swala. Wewe sikia, sikia, sikia.
Please, please, please.
Sikia kwanza. Sikia.
Please. Sikia, nakuomba kaka.
Sikia. Tulia, tulia kwanza, tulia, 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 tulia. Tulia. Tulia.
Please.
Mama, mwangalia mama kwanza kule. Angalia mama. Mama.